Sana hii kwako hii.
Bwana,
Unauzungumzaje mchezo?
kwa kweli tunamshukuru Mungu, mchezo umekuwa mzuri, mchezo ambao naweza kusema ni kipimo kwetu tukiwa tunaanza kuja champion, tukiwa tunaanza kujiandaa na msimu mpya.
Champion.
Mechi kama hizi ni nzuri kuangalia wachezaji wapya how they play. Kumbuka tumeanza muda mchache tufanye maandalizi, kwa hiyo kwetu sisi ni nafasi nzuri ya kujua mambo yakoje na nafikia hapo. Tukutane sasa kwenye ngao ya jamii.
Vice President, ungependa kumuuliza maswali gani President? Tumfanyie interview.
Bwana President, hii ni mechi ya kirafiki, ni mechi ya pili ya kirafiki, tumealikwa na wenzetu. Nini kinachotokea mpaka wenzetu tunakuwa tunawafanyia haya?
Kwa sasa ukialikwa, si unatakiwa ule kile chakula kilichowekwa juu ya meza?
Kwa maana
Maana ukiacha kula kile chakula, wale watu watakuwa umewakosea heshima.
sio heshima.
Kwa hiyo sisi kwa kweli tumeona kuna kombe hapa na basi tukaona tuna sababu ya kile tulichoandaliwa tukichukue. Mimi nashukuru hili swali la mwisho.
Vice President, unazungumzaje mchezo wa leo? Nini kilichokufurahisha?
Kweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wetu wa kwanza wiki mbili baada ya timu yetu kuanza mazoezi rasmi. Sio rahisi timu ambayo imejiandaa wiki mbili kuweza kusafiri na kuweza kupata matokeo mazuri kwa namna hii, lakini timu kucheza kwa kiwango kikubwa, lakini kubwa ni kuondoka bila ya majeruhi ya aina yoyote.
Na experience hapa ya Rwanda tangu siku ya kwanza tulipofika mpaka leo siku ya mechi.
Kwa kweli Rwanda ni nzuri. Rwanda imekuwa ikitutendea mambo mazuri na mema, na naamini tutapata nafasi tena ya kuja hapa Rwanda. Tumefungua tawi, tumekwisha anza kuweka msingi wa Yanga ndani ya Rwanda. Naamini makubwa yatafanyika na Yanga ndani ya Rwanda.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki wa Young Africans kwanza waliosafiri kutoka Tanzania kuja Rwanda, asanteni na hongereni sana, mmetuamini, hatujawaangusha. Lakini msimu ndio umeanza. Tuna gemu ya ngao ya jamii, atakayeletwa tunamsubiria, hatumjui nani, lakini tuko tayari. Wajitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuendeleza yale ambayo tumeanza leo ya kuchukua vikombe. Asanteni sana.